بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba ambayo ipo mbele yetu inasema huququl auladi ala al-abai, haki za watoto juu ya baba zao. Hutuba hii tuliweza kuianza katika Ijumaa iliyopita, tukaweza kuiangalia haki ya kwanza miongoni mwa haki ambazo watoto wanatakiwa wafanyiwe haki hizo na baba zao. Tukazungumzia al-aqiqa, kwamba haki ya kwanza ni aqiqa, mtoto anatakiwa afanyiwe na baba yake. Tuliweza kuiangalia hakika hii kupitia ahadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na kupitia vile vile aqwalil ulama na aqwalu sahaba, ya kwamba wameizungumzia vipi ibada hii ya hakika. Leo tunaangalia haki ya pili miongoni mwa zile haki ambazo baba anatakiwa amfanyie mtoto wake. Ama haki ya pili, atasmiyatu, baba ana haki ya kumpa jina mtoto wake anayezaliwa. Min haqi al-abnai ala al-abai, miongoni mwa haki za watoto juu ya baba zao, ikhtiyaru al-asma'i al-hasanati, ni kuwachagulia watoto wale majina yaliyokuwa mazuri. Kal asma'i al-mudafati ila Allah jalla wa ala, kama mfano wa majina ambayo yatategemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yatanasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ka Abdillahi, kama mtoto unatakiwa umpe jina la Abdullahi. Wa Abdurrahman, mtoto unatakiwa umuite jina la Abdurrahman. Wa ghairiha, na mengineyo katika majina yasiyokuwa hayo.
Ambayo yananasibishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo yanategemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna ahabba asma'ikum ila Allah, hakika enyi waumini, hakika enyi Waislamu, majina yenu ambayo yanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, majina yenu ambayo yanafurahisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Abdullahi wa Abdurrahman. Mtoto unatakiwa umuite ima Abdullahi, yani mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, au umuite Abdurrahmani, pia ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni miongoni mwa majina ambayo tunapokwenda kuwaita watoto wetu majina haya, basi majina haya yanampendeza Allah, majina haya yanamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2132. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1534. Watukrahu tasmiyatu bikulli ismin qabihi, na imekatazwa kuita jina ambalo kila jina litakuwa lina maana chafu au lina maana mbovu. Sisi Waislamu tuna sheria yetu, tuna muongozo wetu ambao ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kupitia sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumekatazwa kisheria kumuita mtoto jina ambalo litakuwa lina maana mbaya au jina ambalo litakuwa lina maana chafu. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba'a, na haya ndiyo maafikiano na makubaliano ya madhehebu ya fiqhi manne ya kwamba haifai mtoto kwenda kumuita jina ambalo litakuwa jina lile linaleta tafsiri ambayo ni mbaya, tafsiri ambayo haimpendezi Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye kitabu Al-Mafatihu fi Sharhi Al-Masabih, kitabu nambari 5 ukurasa ni wa 94. Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalil, kitabu nambari 4 ukurasa ni 391. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u Lin-Nawawi, kitabu nambari 8 ukurasa 435. Nenda kwenye kitabu Kashaful Qina'i, kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 200, afwan, ukurasa ni wa 26. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdillah mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee mtoto na baba, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, ghayyara isma Asiyata, alilibadilisha jina la mtoto wa kike ambaye alikuwa akiitwa Asiya. Maana yake Asiya ni mwenye kumuasi Allah jalla fi'ula, ni mwenye kutenda dhambi, ni mwenye kumkosea Allah jalla fi'ula. Mtume akaamua kulibadilisha jina hili Asiya, waqala anti Jamilatu, akamuita yule mtoto wa kike, wewe unastahiki kuitwa Jamila. Maana ya Jamila ni nini? Jamilatu ni mtu ambaye ni mzuri. Bila shaka jina hili linapendeza amama Allah kuliko kwenda kumuita mtoto wako jina Asiya, jina ambalo maana yake sio nzuri, maana yake ni kumuasi Allah jalla fi'ula. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 2139. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 630. Wa anil Musayyib bin Hazn, na kutoka kwa Al-Musayyib mtoto wa Hazni, Anna abahu jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallama, hakika ya baba yake huyu Hazni alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema kumuuliza baba yake huyu ambaye ni Almusayyib, masmuka, unaitwa nani? Jina lako wewe ni lipi? Qala, akasema baba yake Almusayyib, Haznun, mimi naitwa Haznun. Maana yake uzito, maana yake majonzi, maana yake huzuni. Baba huyu ambaye ni wa Almusayyibi anaulizwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, masmuka, ni lipi jina lako wewe? Akasema Haznun, mimi naitwa Haznun. Qala, Mtume akamwambia huyu baba yake Almusayyibi, anta Sahlun, wewe jina lako ni Sahal, maana yake wepesi, urahisi. Ikawa kambadilishia Mtume sallallahu alayhi wasallam jina lile. Qala, huyu bwana akasema, la ughayyiru isman sammanihi abi, sitawahi kubadilisha jina ambalo baba yangu ndilo aliloniita nalo. Kama leo unapomwambia mtu hili jina lako wallahi sio zuri, jina lako lina maana chafu, jina lako lina maana mbaya, jaribu kulibadilisha jina hili. Wakati unamwambia maneno yale, sio maneno yako wewe, bali unanukuu mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu yule anakwambia jina hili niliitwa na baba yangu, kwa hiyo sitokuwa tayari kwenda kubadilisha jina ambalo niliitwa na baba yangu. Na ndio huyu bwana ambaye ni Haznun anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, la ughayyiru isma, sitawahi kulibadilisha jina sammanihi abi, ambalo aliniitia kwalo baba yangu. Qala Ibn al-Musayyib, akasema huyu mtoto wake ambaye ni Al-Musayyib, fama zalat alhuzunatu fina ba'du, haikuacha huzuni na matatizo na shida yani kututawala baada ya hapo. Yani maana yake baada ya kukataa kubadilishwa lile jina na Mtume, basi ikawa huzuni ndiyo nyumba yetu, matatizo ndiyo nyumba yetu, shida ndiyo nyumba yetu. Haya ndiyo madhara ya kwenda kumuita mtoto ambaye umemzaa jina ambalo sio zuri. Mfano leo kuna majina mengi ambayo watoto wanaitiwa nayo. Tukija katika upande wa kwetu kule Uswahilini, unakuta mtoto anaitwa Kombo. Nini maana ya kombo? Kombo ni kitu ambacho kilichopinda. Sasa leo unapomuita mtoto jina Kombo, wamaanisha maisha yake yatakuwa ni maisha ya aina gani? Bila shaka maisha yake yatakuwa ni ya kupindapinda, hayajanyoka. Yaani maisha yake hayatokuwa mazuri. Leo mtoto unakwenda kumuita Masumbuko. Masumbuko maana yake ni mtu wa shida, mtu wa tabu, mtu wa kuhangaika. Leo unamuita jina mtoto wako Masumbuko, au unamuita mtoto wako jina Matatizo. Leo jina hili Matatizo maana yake ni shida, tabu, balaa. Mtoto yule tangu akiwa mdogo anapitia tafsiri ya jina lake matatizo, maana yake anaingia kwenye shida. Ikitoka shida hii anaingia shida ile, akitoka shida ile anaingia shida nyingine. Au kwa upande wa watoto wa kike, mtoto anakwenda kuitwa Shida au anaitwa Tabu. Angalia yale majina jinsi yalivyo. Shida, tabu, maana yake ni majina tafsiri yake ambayo sio sahihi. Unahitaji mtoto huyu tangu akiwa mdogo apitie tabu, apitie shida mpaka mtoto yule anakuwa mkubwa. Haya, huku ni upande wa Uswahilini. Njoo katika upande wa kwenu leo, unashangaa mtu anaitwa Antuti. Haya, nini maana ya Antuti? Si ni panya. Leo mwanadamu vipi unakwenda kumuita panya? Au leo kiupande wenu mtoto anaitwa Ujoftu. Nini maana yake? Si ni uchafu wa pua? Kwa nini mtoto unakwenda kumuita jina kama hilo? Maana yake unamfanya yule mtoto aendane na lile jina. Au mtoto unakwenda kumuita Jaldis, nini maana yake? Si ni nyani? Yaani tangu akiwa mdogo ana tabia na akili za nyani mpaka anakuwa mkubwa.
Sizungumzi kwa ubaya, lakini hii ndiyo hali halisi ambayo ipo. Watu wanawaita watoto wao kulingana na matukio wanapowazaa wale watoto. Leo mtoto kazaliwa asubuhi, mtoto leo kazaliwa jioni, wasikia yule anaitwa Boru, yule anaitwa Galgalo, yule anaitwa Diram. Sijakutaja wewe. Maana ya haya majina yote ni nyakati, ni wakati. Kwa nini watoto mnakwenda kuwaita majina ya ajabu ajabu? Ukija ukichunguza, oh, mimi walikuwa baba yangu anaitwa nani? Jaljes. Kwa hiyo lazima mtoto wangu nimuite hilo jina. Oh, baba yangu alikuwa anaitwa Antu. Sasa wewe kisa baba yako jina lake alikuwa akiitwa, lazima mtoto wako muite jina la babu yake. Hili jina lina maana mbovu, lina maana chafu. Wakati mwingine unaweza kumtafuta mchawi aliyokuroga, hakuna mchawi wowote, lakini kumbe jina ulilomuitia mtoto sio jina zuri, ni jina ambalo atapitia matatizo mpaka siku anaondoka duniani. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomuona baba yake Al-Musayyib anaitwa Haznun, yani matatizo, shida, uzito, huzuni, akamwambia hapana, wewe watakiwa uitwe Sahlun, wepesi, urahisi. Akaona hapana, mimi nibadilishe jina ambalo niliitwa na baba yangu. Akamwambia Mtume, sitawahi kubadilisha jina ambalo baba yangu aliniitia jina hilo, kama leo watu wanavyosema. Mtoto wake Al-Musayyib akasema hatukuacha kuiepuka huzuni, tabu, matatizo, ikawa ndiyo maisha yetu katika ulimwengu. Hadithi niliyoisoma ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6190. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 645. Watukrahu tasmiyatu bima fihi tazkiyatun, na vile vile imekatazwa kumuita mtoto jina ambalo litaonyesha kumsafisha, jina ambalo litaonyesha yeye ni mtu mwema. Wa hadha biitifaki almadhahib alfiqhiyati alarbaa, na haya ni makubaliano ya madhehebu ya fikihi manne. Nenda kwenye kitabu Hashiyatu Ibni Abidin, kitabu nambari 6 ukurasa 418. Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalil, kitabu nambari 4 ukurasa 391. Nenda kwenye kitabu Mughni al-Muhtaji, kitabu nambari 4 ukurasa ni wa 294. Nenda kwenye kitabu Kashaful Qinai, kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 26. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Zainaba, hakika ya Zainab, kana ismuha Barrata, lilikuwa jina lake akiitwa Barra. Nini maana ya Barra? Mushtaqun min albirri, hii inatokamana na wema. Yani maana yake Zainabu jina lake la kwanza alikuwa akiitwa Barra, yani mtu mwema ambaye hamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Faqila tuzaki nafsaha, akaulizwa baba yake aliyemuita ile jina mtoto Barra, hivi wewe unamsafisha mwanao aonekana yeye ni mcha Mungu, yeye hana makosa? Na Mwenyezi Mungu Jalla fi ula anasema ni fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, musizisafishe nafsi zenu, yani mkajiona nyinyi ni wasafi hamna makosa. Allah ndiye anayemjua msafi ni nani kwenye huu ulimwengu. Usiseme bwana mimi mcha Mungu bwana. Ucha Mungu huo unatokea wapi? Allah ndiye mwenye kujua wewe ni mcha Mungu ama ni mchawi Mungu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tuzaki nafsaha, eh? Wewe unakwenda kumsafisha nafsi yake aonekane kwamba ni msafi, hana makosa, yani mtu mwema. Fasamaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamuita huyu mtoto wa kike Zainaba, akambadilisha jina akamuita Zainab. Kwa jina lolote ambalo litakuwa linaonyesha utukufu fulani, hautakiwi mtoto yule kumuitia nalo. Kama leo kuna mtu anaitwa mtukufu. Nini maana ya mtukufu? Ni mtu ambaye aliyetukuka, ni mtu ambaye hana makosa, ni mtu ambaye yuko sawa.
Ana cheo cha hali ya juu na kwenda kumwita mtukufu. Hiki kitu hakifai wapenzi katika imani. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6192, Muslim kaipokea kwa nambari 2141, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Ibn Majah, utaipata kwa nambari 3022. Wajhu dalala, tuangalie katika upande wa muongozo wa dalili kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yu'khadhu min alhadithi, imechukuliwa kutoka kwenye hadithi karahatu tasami bima fihi tazkiya, katazo na uharamu wa kumwita mtoto jina ambalo litaonyesha kumsafisha, jina ambalo litaonyesha yeye ni mtu safi. Nenda kwenye kitabu Fatawa wa Rasaili al-Uthaymin, kitabu nambari 24, ukurasa ni wa 255. Wa yahrumu ala al-abai, na inakuwa ni haramu kwa kina baba tasmiyatu auladihim, kuwaita watoto wao bima yuabadu lighairi llahi, kwa kinachoabudiwa kinyume na Allah. Sikiliza vizuri hapa eh? Ni haramu wewe mzazi wa kiume kumnasibisha mtoto wako kwa jina ambalo la kitu kinachoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano ka Abdul Kaaba, kama mtoto wako umuite Abdul Kaaba, yani mja wa Al-Kaaba. Al-Kaaba ni sehemu tukufu. Al-Kaaba ina cheo chake amama Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna makosa makubwa mtoto wako kumnasibisha na Al-Kaaba ukamwita Abdul Kaaba, yani mja wa Al-Kaaba. Ni kama kwamba ile Al-Kaaba ndiyo imemuumba mtoto wako, haifai. Au Abdi Nabii, ama ukamwita mtoto wako Abdun Nabii, yani mja wa mtume. Unamaanisha mtume ni Mungu, unamaanisha mtume ndiye aliyemuumba mtoto wako mpaka ukalinasibisha jina la mtoto wako na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni makosa. Au Abdi Rasul, ukamwita mtoto wako mja wa mtume, Abdi Rasul. Na hili jina nishakutana nalo sehemu, mtoto anaitwa na baba yake, wewe Abdul Rasul, hebu njoo hapa. Wallahi mimi nilishtuka sana, nikamuuliza baba, samahani, Abdul Rasuli unajua maana yake? Akasema si ni jina kama katika majina mengine tu, Abdullah, Abdurrahman. Nikamwambia mzee, hapana bwana, haya majina mengine Mtume ametufundisha, tuna uwezo wa kunasibisha majina ya watoto wetu kuita kwa upande wa majina hayo ambayo ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo unapomuita mtoto wako Abdul Rasul, hii inamaanisha ni mja wa huyu mtume. Maana yake ni kama mtume umempa daraja na cheo cha uungu. Kwa hiyo ni makosa kunasibisha jina la mtoto wako na kitu ambacho kinachoabudiwa kinyume na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Au Abdul Hussein, au kamwita mtoto Abdul Hussein, kama wenzetu ambao mashia wamemchukulia Hussein, wamemweka Hussein kama kwenye daraja ya uungu. Sheikh, wallahi wakati mmoja naangalia klipu moja hivi ya wenzetu hawa ambao ni mashia wako sehemu za Irani, mtu amekwenda kule, anakwenda eti anapiga simu, anaongea na nani? Na Al-Hussein. Sasa huyu Al-Hussein unaongea naye shekhe, waongea naye vipi? Al-Hussein mwenyewe ashakufa, alafu wewe eti umechukua wampigia simu wazungumza na Al-Hussein, huku matatizo yamezidi, shida zimekuwa nyingi. Al-Hussein, tunaomba utusaidie. Wallahi huu ni ujinga wa hali ya juu. Hussein huyo ana simu kaburini. Haya ni matatizo. Kwa hiyo haifai mtoto kumnasibisha na jina ambalo ni kinyume na Allah kuabudiwa kwake. Qala Ibn Hazm, amesema Ibn Hazm, ittafaqu ulamaa, wamekubaliana maulamaa Ala tahrimi kulli ismin mu'abbadin lighairi llah, juu ya kuharamisha kila jina ambalo litanasibishwa kinyume na anayeabudiwa ambaye ni Allah jalla fi'ala. Ka Abdul Uzza, kama mtoto kwenda kumuita Abdul Uzza. Abdul Uzza, Al-Uzza ni nani? Al-Uzza ni katika wale masanamu ambayo yalikuwa yamepewa majina ambayo wanayachukulia ni Mungu. Wakati huo wa Makureishi walikuwa na sanamu linaitwa Al-Uzza, na ndio maana ukimwangalia Abu Lahabi jina lake halisi, huyu baba wa ujinga huyu baba ambaye kwamba ni wa Lahabi alikuwa akiitwa Abdul Uzza. Abdul Uzza, yani mja wa sanamu ambaye ni muungu wanamchukulia wao. Kwa hiyo haifai mtoto kumuita majina ya ajabu ajabu kama haya, Abdul Uzza wa Abdi Hubal. Pia Hubal ni katika miungu ile ambayo Makureshi walikuwa wakiitukuza, ambayo ni miungu hii. Ni makosa makubwa watu wanaoyafanya. Wama ashbaha dhalika, na yale yanayofanana na hayo. Kwa hiyo hili jambo la kumuita mtoto jina si jambo la kawaida, ukaona ya kwamba si ni jina tu bwana, mtoto ni kumuita jina hakuna tatizo. Mtoto amezaliwa Jumapili, wamuita Jumapili, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtoto kazaliwa Jumanne, aitwa Jumanne. Haya majina yapo, kama hamjawahi kuyasikia. Kuna Jumatano pia, mtoto anaitwa Jumatano. Lakini majina tunayoyajua sisi ni Aljumaa wal Khamis. Mimi nimeyatamka kwa lugha ya Kiarabu yalivyo, lakini kule mtoto anaitwa Khamisi, mtoto anaitwa Jumaa. Halo, tuelewana Kiswahili eh? Wakati kuna majina mazuri ambayo tunaweza kuwaitia wale watoto wetu. Nenda kwenye kitabu Maratibul Ijma' ukurasa ni wa 1000 afwan wa 154. Nenda kwenye kitabu Tuhfatul Maududi Libni al-Qayyim al-Jawzi, kitabu nambari afwan ukurasa ni wa 113. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, haki ambayo tunayokwenda sasa hivi ni haki nambari 3. Haki ambayo baba anatakiwa aisimamie kwa mtoto wake. Baba anatakiwa awe imara katika haki hii, kwa sababu kina baba mara nyingi tunajua kutia mimba tu basi. Nikisema hivi situkani mtu, lakini huo ndo ukweli. Tunajua kutia mimba, lakini mambo mengine yaliyobakia ambazo ni miongoni mwa haki za hawa watoto tunaziepuka na tunakuwa mbali nazo sana. Haki hii arradhaatu walhadana, ni yule mtoto kumnyonyesha na kumwangalia vyema. Sasa usije ukaniuliza, ustadhi, kwani baba ndo anemnyonyesha mtoto? Baba ndo anatakiwa asimame imara ili yule mtoto anyonyeshwe inavyopasa, ili yule mtoto anyonye akamilishe miaka 2. Munisikilize vyema. Yajibu irdha'u tifli, inalazimika kumnyonyesha mtoto idha kana fi sinni radha'i, ikiwa yupo katika umri wa kunyonyeshwa. Wa huwa fi hajatin ilayhi, na wakati huo yule mtoto anahitaji sana kunyonyeshwa na mama yake. Wadhalika biitifaki almadhahibi alfiqhiyati alarbaa, na hayo ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fiqhi manne. Nenda kwenye kitabu Hashiatu Ibn Abidin, kitabu nambari 3, ukurasa ni wa 619. Nenda kwenye kitabu Minahul Jalil, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 152. Nenda kwenye kitabu Rawdatu Talibin, Kitabu nambari 9 ukurasa ni wa 88. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, fa in arda'na lakum, na hao wanawake watakapowanyonyesheeni nyinyi wanaume watoto wenu, faatuhunna ujurahunna, wapeni wanawake hao malipo yao ya kuwanyonyesha watoto. Laweza kuja swali, sio? Sasa ustadhi, yule mwanamke ambaye niko naye nyumbani ananinyonyeshea watoto wangu, wataka kuniambia ina maana kila anapomnyonyesha yule mtoto anatakiwa yule baba anilipe? Hilo ni jukumu la baba asimamie kunyonya kwa yule mtoto. Sasa hii inakuja wakati gani? Wakati ule umeachana na yule mke wako na bado ana mtoto mchanga. Yule mtoto mchanga yeye ndio anamnyonyesha. Kwa hiyo baba watakiwa wakati ule umeachana na yule mke wako usimamie juu ya kunyonya kwa mwanao. Ina maana muelewane wewe na aliyekuwa mke wako kumlipa kila mwezi au kila siku au kila wiki katika kumnyonyesha yule mtoto. Usiniangalie, fahamu ninayokwambia. Wengi haya wanayapuuza. Mtu kaachana na mke wake, maskini ya Mungu, bado ana kitoto kinanyonya, pengine ukiangalia kazaa mapacha, anamtimua ndani ya nyumba, kwenda nyumbani huko, mimi silishi mtu ambaye nishamuacha huko. Wakati mwanamke yule idda yake anatakiwa akae kwa mume, bado ni mke wake. Kwa sababu gani? Hajamaliza tahara tatu, yani period tatu, au hajamaliza hedhi tatu. Ama kama haoni hedhi, hajamaliza miezi mitatu, unamfukuzaje nyumbani wewe? Kwa hiyo kama mumeachana bwana na ana mtoto wako anamnyonyesha, we mzee watakiwa ulipe. Akikwambia kila mwisho wa mwezi nataka 20,000, utafute, kwa sababu wewe ukiachiwa mwanao huwezi kumnyonyesha. Na labda kikubwa utakachokifanya na jeuri utakayokuwa nayo kukimbia haya malipo, sio? Kuna mama yako kule ambaye ni nyanya yake huyu mtoto. Mama, mimi naona hii gharama sitoiweza. Sasa watakaje? Huyu mjukuu wako nafikiri utamlea. Yule nyanya hawezi kumnyonyesha. Kinachofuata ni nini? Yule mtoto atakwenda kununuliwa maziwa ya nani yale? Maziwa ambayo kwamba ni ya unga, maziwa ambayo ni ya ng'ombe. Mtoto miaka 2 ananyonya maziwa ya ng'ombe, akikuwa mkubwa akili zake ni za ng'ombe, za hayawani tu. Na huu ndio mtihani mkubwa kabisa. Kwa hiyo baba anatakiwa amlipe mke wake katika kumnyonyesha yule mtoto. Kaangalia Suratu Talaq aya nambari 6. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili wa aya. Anna Allah jalla wa ala, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, jaala al-ujrata wajibatan hala radai, amejalia na kupitisha kumlipa yule mama wakati wa kunyonyesha ni lazima, ni lazima. Elewa hivyo. Fadalla ala wujubi radai nafsihi, hii ikatoa mwongozo kwamba kile kitendo pia cha kumnyonyesha yule mtoto ni lazima. Lakini leo kina mama maal asafi shadid hawataki maziwa yao yalale, wanahitaji maziwa yao yaendelee kuwa saa 6. Hawawanyonyeshi watoto wao. Shekhe, mtoto mdogo maskini anakwenda kununuliwa mikebe ile ya maziwa kule, anaanza namba 1, anakuja namba 2, anakwenda mpaka toto lile linaachishwa limekunywa maziwa ya ng'ombe. We unatarajia akili gani? Ndiyo pale mtoto anakuja kuwa kirogo, hasikii, balaa. Ukimwambia kaa anasimama, ukimwambia nenda anakaa. Sasa unaanza kujiuliza maswali, akili hizi zimetoka wapi? Kumbe ni akili za ng'ombe, shekhe. Huu ndio mtihani ambao sisi tupo nao katika majumba yetu. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti' ibn Uthaymin, kitabu nambari 13, ukurasa ni wa 515. Thania, tukiangalia mwongozo wa pili katika dalili hii, lianna ar-radhaa, kwa sababu kule kunyonyesha, hifdhu litifli min at-talafi fayajibu, ni kumuhifadhi na kumlinda yule mtoto kutokamana na maradhi mbalimbali, na hapo ndipo ikawa lazima.
Kwa nini madaktari wanakwambia huyu mtoto anapozaliwa akiwa bado mchanga asilishwe chakula cha aina chochote, anatakiwa anyonye kifua cha mama peke yake? Ni kwa sababu yale maziwa ya mama ndiyo lishe bora, na yale maziwa yana virutubisho, na yale maziwa yanazuia maradhi mengi ya watoto. Sasa leo watu hawataki kabisa kuwanyonyesha watoto wao. Nenda kwenye kitabu Tuhfatul Muhtaji Libni Hajar al-Haytami, kitabu nambari 8, ukurasa ni wa 350. Thalithan, tukienda kwenye mwongozo wa tatu, liannahu fi haqi saghiri, kwa sababu hilo jambo la kumnyonyesha mtoto ni katika haki ya watoto. Bimanzilati nafaqati fi haqi alkabiri, inasimama kwenye lile jambo la kumhudumia mtoto, kumlisha mtoto katika hali ya ukubwa. Kwa hiyo hili ni lazima lifanyike kwa mama, na baba ndio akimsimamia mama yule anyonyeshwe mtoto inavyotakiwa. Nenda kwenye kitabu Al-Kafi fi Fiqhi al-Imami Ahmad ibn Qudama, utakwenda kuipata kwa nambari 243, kitabu ni nambari 3. Wakad ja'ala Allahu hadda ar-radha'i ila al-hawlain. Nitasimamia hapa insha Allah. Na amejalia Mwenyezi Mungu haki ya huyu mtoto anyonyeshwe miaka 2. Na hapa ndio tunafeli, sio? Ni watoto wachache ambao wanafika miaka 2 katika kunyonya. In case labda ikiwa kumetokea dharura, kipindi kile yule mtoto ananyonyeshwa, basi inatokea hali ya mama kubeba ujauzito kwa haraka, pale hakuna jinsi, kwa sababu yule mtoto ukiendelea kumnyonyesha yale maziwa moja kwa moja unaendelea kumuumiza yule mtoto kwa kile kiumbe ambacho ulichokibeba kwenye tumbo lake. Lakini ikiwa mathalan mwanamke hana mimba, shekhe, unashindwa nini kumnyonyesha mtoto miaka 2 wakati imewekwa ni sheria yule mtoto anyonyeshwe miaka 2? Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, walwalidatu, na hawa wazazi wa kike, yurudina auladahunna, wawanyonyeshe watoto wao, haulaini kamilaini, miaka 2 ambayo ni kamili, liman arada an yutimma radhaa, kwa yule ambaye atataka kukamilisha unyonyeshaji. Unaona sasa hapo shekhe, Allah ametoa muongozo, Allah ametoa amri ya kwamba wale watoto wanyonyeshwe miaka 2. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud amesema, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, la radaa illa ma kana fil haulaini, hakuna kunyonyesha isipokuwa katika ile miaka 2 peke yake. Yani mtoto anatakiwa anyonyeshwe ndani ya miaka 2. Haya, njoo upande wetu. Wewe jiulize kwenye kumbukumbu zako, mtoto wako aliwahi kunyonyeshwa miaka 2? Au mwanamke ni yule anayekwambia, wallahi kila nikimwangalia huyu mtoto kwa sasa maziwa yangu hayamtoshi. Sasa watakaje? Wallahi anitesa na ananisumbua sana, itabidi nimwachishe mapema, lakini ataendelea kutumia yale maziwa ya nani? Na ndivyo tunavyofanya, tufanye. Mwanamke anamwachisha mtoto mapema kabla ya umri wake wa kuachishwa, alafu anaendelea na yale maziwa yale, anakwenda na yale maziwa tu. Wallahi huu ni mtihani. Labda niwaeleze kina mama ambalo hawalifahamu, katika wanawake wengi wanaougua magonjwa ya saratani ya matiti ni wale wanawake ambao hawanyonyeshi watoto wao miaka 2, wanayazuia yale maziwa yasitoke kwa kuchoma sindano, hatimaye inakuja kuwa ni maradhi, mwanamke anakuwa na saratani ya matiti. Na huu ni uchambuzi na upelelezi umefanywa, ikagundulika kwa ndugu zetu Ulaya ya kwamba mwanamke anapokosa kumnyonyesha mwanawe, kwanza mtoto yule anadhoofika kiafya, lakini pili yeye mwenyewe anatengeneza magonjwa ya saratani ya matiti. Leo nasikia mtu ziwa laoza polepole tu, anakwenda anakatwa. Hamjaona nyinyi? Wallahi huu ni mtihani. Ayasemayo Mwenyezi Mungu Watu wayafanye yana faida ndani yake, na yale ambayo watu wanayokwenda kinyume nayo ambayo ni ya faida ukiyafanya ndani yake Allah lazima akupe balaa na mitihani. Nenda kwenye kitabu Lummi Lishafi'i, kitabu nambari 6, ukurasa ni wa 83. Wa fil Muwatta lil-Imami Malik, nenda kwenye kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 607. Wapenzi katika imani, ningependa tukomee hapa kulingana na siku ya leo, wakati umetuondokea, sio rafiki tena, lakini insha Allahu taala Ijumaa zinazofuata bado tutaendelea na haki za watoto ambazo sisi kina baba tunatakiwa tuzifanye haki hizo, na huko mbele ndio tutakimbiana, kwa sababu kuna haki ambazo watu wengi wanazikwepa haki kama hizo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salah.